Leo kwenye sports bana, leo ligi kuu soka Tanzania bara inaendelea kwa michezo kadhaa kupigwa.
Ndio.
Kutakuwa na michezo mitatu ambayo itapigwa leo saa 10, saa 1 na saa 3. Sawa.
Eh.
Mechi ya saa 10 itakuwa ni kati ya KMC wana Kino Boys watakuwa wanacheza na Fountain Gate majira ya saa 10 katika uwanja wa KMC Complex pale. Game hiyo itapigwa, lakini saa 1 itakuwa ni kati ya Namungo wauaji wa Kusini watakuwa wanacheza na Singida Black Star majira hayo ya saa 1 usiku kwa saa za Afrika ya Mashariki, na mchezo unapigwa katika uwanja wa Majaliwa kule Nangwanda kule nani Ruangwa.
Ndio. Ah, kwa kina Harmonize.
Sawa. Ruangwa kule ndio ambako leo utapigwa katika uwanja wa Majaliwa, lakini mpira wa saa 3 utapigwa kule Chamazi kati ya Waokamikate au Wanalambalamba dhidi ya Singida Black Star.
Eh. Sawa sawa. Okay. Azam wao.
Hiyo ni michezo
Watoto wa alizeti, mafuta ya alizeti hao.
ambayo itapigwa kwa siku ya leo.
Sasa kabla hujakwenda mbali Gervas, mimi niseme tu kwamba
Nilikuwa nimechanganya kidogo. Singida Black Star anacheza na Namungo.
sio Azam.
Sio Azam anacheza na Tanzania Prison.
Ah.
Naam. Kwa hiyo iko hivyo. Azam na Tanzania Prison, wakati Namungo atacheza na Singida Black Star. Umeona bwana. Kwa hiyo pia jana kuna michezo ambayo ilipigwa ya UEFA Champions League hatua ya 16 bora. Jana Feyenoord alikuwa nyumbani akicheza na Inter Milan na Inter Milan akashinda mabao 2-0, wakati Bayern Munich pia akiwa na Bayer Leverkusen mchezo malizika kwa Bayern Munich kushinda mabao 3-0, wakati Benfica alikuwa nyumbani kumkaribisha FC Barcelona na mchezo kamalizika kwa Barcelona kushinda bao 1-0. Lakini PSG alikuwa anacheza na Liverpool na Liverpool ameshinda bao 1-0 katika michezo hiyo ya jana kwa upande wa UEFA. Sawa.
Naam.
Lakini pia leo kuna Europa itakuwa inaendelea. Kwa hiyo wale wapenda burudani ya soka bado
Europa Champions League.
Europa League.
Europa League. Ah.
Sawa. Kwa hiyo huu ni usiku wa Ulaya mdogo. Ukiachana na UEFA Champions League, Europa.
Ah. Sawa sawa.
Kwa hiyo leo bana Europa bana itakuwa inaendelea. AZ Alkmaar watakuwa dimbani kucheza na Tottenham Hotspur majira ya saa 2 na dakika 45. Of course michezo yote inachezwa saa 2 na dakika 45.
Ndio.
FCSB wao watakuwa dimbani kucheza na Lyon, wakati Fenerbahce atakuwa anacheza na Rangers na Real Sociedad atakuwa na Manchester United, wakati AS Roma atakuwa anacheza na Athletic Club. Ajax Amsterdam yeye atakuwa anakipiga na Eintracht Frankfurt, wakati Bordeaux atakuwa anacheza na Olympiacos. Umeona? Viktoria Plzen yeye atakuwa anacheza na Lazio. Na michezo hii kuanzia mchezo wa AS Roma dhidi ya Athletic, Ajax na Eintracht Frankfurt pamoja na Bordeaux dhidi ya Olympiacos na Viktoria Plzen dhidi ya Lazio. Hii michezo itapigwa majira ya saa 5 usiku kwa saa za Afrika ya Mashariki. Umeona bwana?
Aswa.
Lakini kuna pia kuna Conference League. Sawa? Au tunasema Europa Conference League. Bana FC Copenhagen yeye atakuwa anacheza na Chelsea majira ya saa 2 na dakika 45. Huo ni mchezo ambao utapigwa leo pia. Sawa? Kwa hiyo hiyo ni michezo ambayo itapigwa kwa upande wa leo. Sasa bana, hivi kati ya mapenzi na pesa unachagua nini?
Ndio. Ah, sasa juzi hapa tulikuwa tunazungumza issue moja. Yaani mapenzi hayawezi kunoga kama pesa hakuna.
Ngoja kwanza. Yaani kati ya hivyo umepewa vitu hivyo viwili, kati ya mapenzi na pesa unachagua nini?
Pesa.
Pesa.
Eh.
Swaumu, kati ya mapenzi na pesa unachagua nini?
Pesa.
Pesa. Floor manager, kati ya mapenzi na pesa unachagua nini?
Pesa, sinaona yuko hapa eh.
Pesa. Kwa nini pesa?
Wewe unachagua nini? Wewe unachagua nini?
Mapenzi kwanza.
Ah, okay.
Mapenzi kwanza.
Mimi pesa.
Sawa sawa.
Mapenzi kwanza. Kwa hiyo ninyi wote humu mnachagua pesa.
Mane.
Pesa.
Pesa.
Sawa. Sasa bana, hii ni tofauti bwana kwa mwamba mmoja Neymar.
Eh.
Alikataa pesa akachagua mapenzi.
Neymar.
Alikuwa nazo pesa.
Pesa anazo yule.
Alikataa pesa.
Alikuwa nazo.
Hakuwa nazo.
Alikuwa nazo.
Hakuwa nazo.
Kwa sababu hata huyo anayempenda sijajua anampenda nani, ni mama au ni baba, ni nani.
Alikataa pesa.
Kuna kitu alisababisha akampenda yule.
Yani sio mapenzi ya Ya kwamba ya me na ke au nini.
Ah, ya vitu.
Mapenzi ya vitu.
Ah, mimi
Alikataa pesa akachagua mapenzi.
sipendi vitu, mimi napenda pesa. Pesa pia ni miongoni mwa vitu, lakini ina manufaa. Hey.
Sasa bana, iko hivi. Jamaa wakati anaenda kujiunga na FC Barcelona, kabla ya kujiunga na FC Barcelona aliitwa pale Real Madrid. Sawa.
Ndio.
Kwambia Neymar, bana, cheki hii hapa, andika kiasi chochote wewe unachokitaka, ili mradi sisi tukusaini kwenye timu yetu. Alipewa cheki bana, andika mzigo wowote ambao uko tayari unahitaji kulipwa, sisi tutakulipa.
Ah. Lakini kutokana na mapenzi,
Sasa kwa sababu ya mapenzi aliyokuwa nayo na FC Barcelona akasema hapana.
asa wewe mapenzi uko hujamaanisha hivyo, mapenzi ya nini? Mimi nikajua mapenzi ile yananilia ya sasa, mbona unisikilizie niseme?
Ya nini? Ah, nakusikia.
Ah, mimi sijataka kwamba aseme ni mapenzi ya ke na me wala nini. Yaani mimi tu alivyosema mapenzi, mimi ni pesa tu, hakuna kingine.
Wewe pesa tu.
Ah.
Sasa iko hivi, jamaa alikataa pesa nyingi akasema hapana, mimi ninachohitaji nahitaji kwenda kuchezea FC Barcelona.
Eh. Alikuwa anajua atapata pesa kule. Alikuwa anajua atapata.
Sasa pesa ambayo angeipata kule FC Barcelona sio sawa na mzigo ambao alikuwa ameambiwa sign yeye mwenyewe Real Madrid.
Ah, lakini pia ni pesa anapata kule.
Issue mapenzi, hapo issue mapenzi.
Hichi ni mapenzi.
Yani si ndio hapo?
Kwa hiyo tukubaliane kwamba mapenzi ni zaidi ya pesa. Kwani
Hapana.
Pesa inategemea na mapenzi gani?
Inategemea.
Wewe sikuniambia mapenzi ya kwenda Barcelona afu na mapenzi.
sasa turudi kwenye kawaida.
Kwa sababu gani? Kwenye kawaida, sikiliza, sikiliza,
Turudi kwenye kawaida.
Pesa, pesa.
sikiliza, kwenye kawaida, naomba ni kwenye kawaida. Kwamba turudi kwenye kawaida sasa. Haya sisi tuliyoyafikiria kiukweli ukweli tuliyoyafikiria kwamba yeye kwamba alikuwa anapenda klabu yake, si ndio?
Kiukweli ukweli.
Alikuwa anapenda FC Barcelona na sio Real Madrid.
Unaona?
Licha ya kwamba aliambiwa kwamba chagua wewe pesa ambayo unahitaji ulipo. Wewe yani wewe mwenyewe.
Turudi kwenye kawaida hapa.
Hayo sio mapenzi ya kweli ukweli hayo.
Ukisema kwamba sijui ni nini, yani unawaza kwamba je, hivi haya ni mfano kodi ya nyumba, yatanilipia kodi ya nyumba haya? Haya nilipie kodi ya nyumba. Yataniwekea luku mimi, haiwezi kuniwekea luku kwamba luku yangu imeisha sasa mapenzi yakaniwekea luku.
Gesi, bado usahau gesi.
Gesi imeisha, mapenzi yataniwekea gesi, haiwezekani.
Pesa.
Unaelewa? Nataka kwenda saluni, mapenzi yatanipeleka, hayawezi kunipeleka.
Sasa turudi.
Sikiliza, kawaida kawaida sasa tunarudi kawaida.
Kawaida. Sasa nataka
Mapenzi yenyewe yenyewe.
nijibu. Kwenye mapenzi haya hayo anayozungumzia.
Yenyewe yenyewe yale.
Sasa bana,
Sio mimi unijibu, nimeongea tu, yani sio unijibu mimi.
tuseme tu wazi, utajiri wa Bill Gates ni wa kiasi gani?
Ana hela nyingi.
Ana hela nyingi. Kwa nini aliachana na mke wake? Si mapenzi pesa?
Sasa yule inategemea ngoja, ngoja. Wewe Gervas sikiliza, usifananishe vitu vya msingi na vitu loko. Sawa. Umenielewa?
Hiyo imekuwa loko tena.
Uwezi ukasababisha, yaani ukafananisha issue ya afu hebu tuendelee kwanza na nini.
Yani unajua una masiala, Gervas, una masiala.
Sio, yaani nataka kuambia kwamba mapenzi ni bora kuliko pesa.
Una masiala yani. Hapana, mimi bado hujanishawishi.
Utakubaliana na mimi, mapenzi ni bora kuliko pesa.
Hujanishawishi. Hujanishawishi. Unajua ni nini? Tukirudi kwenye hali ya kawaida, yani ukweli ukweli Sam, si ndio?
Ile yenyewe wenyewe.
Ukweli wenyewe wenyewe, ukweli ukweli. Yaani sasa hivi ingekuwa ndio hivyo, tungekuwa tumelala nyumbani kwa sababu tunapendwa, tumelala tu nyumbani, tuendelee kupendwa, mapenzi yatatununulia nguo, yani hivyo.
Kabisa.
Wewe vipi?
No. Yaani hiyo unaizungumzia hiyo ni tofauti. Kuna majukumu na mapenzi. Yaani anataka kuchanganya.
Majukumu, kwa hiyo majukumu ni nini?
Anataka kuchanganya majukumu.
Majukumu ni nini?
Kwamba majukumu bana, nafanya kitu hiki nitekeleze kitu fulani.
Majukumu. Kwa hiyo sisi tuko hapa kwenye majukumu.
Tuko kwenye majukumu.
Tunatafuta hela, tafuta
Tunatafuta hela wewe.
Tuko kwenye majukumu.
hela.
Asa
Afu ole wako, ulitoka nje, ole wako.
Si ndio majukumu hayo? Ndio majukumu hayo.
hamna kitu.
Wewe sema hamna kitu.
Yaani unachokizungumzia sababu nasikia ni majukumu hayo.
Oh.
Sio mapenzi.
Majukumu. Sasa ni kwamba
Yaani hayo sio mapenzi, hayo ni majukumu.
yani sikiliza.
Oa, sasa tuenzetu kwanza kwenye nanilia,
Kwa hiyo hapa
Kwenye?
kwenye football.
kwa sababu ulikuwa unazungumzia huyo mchezaji, si ndio? Kwamba
Neymar.
Neymar.
mapenzi na pesa, ehe, hapo. Lakini yeye alijua kabisa hata kama nikisaini huku nitapata hela.
Turudi kwa Neymar.
Yaani hajaenda bure.
Lakini sio mzigo ulioambiwa.
Ni sawa, lakini si ni hela, hela ni hela.
Wewe umesema pesa bana.
Hela ni hela tu.
Bana, turudi, sawa. Wewe umesema pesa. Sehemu yenye mzigo mkubwa ndio utafanyaje utaenda?
Ngoja turudi.
Kwa nini yeye aliukataa mzigo mkubwa akaenda kwenye mzigo mdogo?
Ngoja turudi, ngoja turudi.
Lakini
Ngoja turudi.